Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida, ama ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tumekutana tena katika vipindi vyetu mbalimbali na darasa zetu mbalimbali za adhkar na dua, na leo biidhnillahi tunakwenda kuzungumzia mada inayosema mambo manane haya hayafai kusimulia ama hayafai kumhadisia mtu yeyote, kwani yanaleta hasadi na yanaleta chuki ndani yake. Ni vyema ukasikiliza mambo haya manane, kwa sababu huenda ukawa unayafanya lakini hujui kama haya manane kuyafanya ni mbaya, kuyasema ama kuyasimulia, kwa sababu yanaweza yakakuletea chuki ama yanaweza kukuletea hasad. Kwa hiyo ni vyema ukasikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ukaweza kuyafahamu haya manane na ukaweza kujiepusha nayo biidhnillahi taala. Na niwaombe wale ambao wanapita katika chaneli yetu hii lakini bado hawaja subscribe, basi wasubscribe ili waweze kupata faida ya darasa mbalimbali ambazo kwamba tunazileta kupitia katika chaneli yetu hii. Na twende moja kwa moja katika haya manane ambayo leo tutakwenda kueleza, bila kutawirisha muda, bila kupoteza muda, tuyachukue haya manane, na ikiwezekana basi chukua karatasi na peni ili kila nitakachosema wewe unakiandika, kila nitakachosema wewe unakiandika, ili na wewe uyahifadhi na uyafahamu haya manane kwamba haya kumbe hayafai kumsimulia mtu. Maana kuna baadhi ya watu kila jambo anasimulia. Tuanze jambo la kwanza katika haya manane. Jambo la kwanza ni sadakatuka, sadaka zako ambazo unazozitoa mara kwa mara. Umesaidia watu, umejenga misikiti, umefanya hiki, basi haifai kusimulia. Hata Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, kwamba msiharibu sadaka zenu kwa maudhi na masimulizi. Yani umemsaidia mtu ukaenda kusimulia, fulani yule alikuwa yuko hivi bwana, fulani kaja hapa sijui yuko hivi, alikuwa hajiwezi, mimi hapa hivi. Ukisimulia simulia, shekhe wangu, ni mbaya sana ukimsaidia mtu ukasimulia. Kwanza inakuwa ni maudhi, alafu pili inaondoa ile thamani ya sadaka yako. Lakini tatu, ukiwa mtoaji mtoaji sana kisha ukasema sema sana, basi kuna uwezekano baadhi ya watu wakakufanyia hasadi, kuona kwamba jamaa anajisikia sana huyu, jamaa anaringa sana huyu, jamaa hujiona nazo sana huyu. Jambo hilo sio zuri. Jitahidi sana kuficha sadaka zako zile ambazo unazitoa, iwe baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano hai, kuna miongoni mwa watu ambao Mtume anasema siku ya Kiyama watapewa kivuli, siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli cha Allah. Miongoni katika watu hao, warajulu tasaddaqa bisadaqati, na mtu ambaye ametoa sadaka yake, faafaha, ile sadaka akaificha, hata la ta'lam shimalihi ma yunfiqu biyamini, mpaka mkono wa kusoto usijue nini mkono wa kulia umetoa. Yani maana yake ni kwamba mtu akatoa sadaka ile kwa siri mpaka mtu wake wa karibu akawa hajui kama yule bwana katoa sadaka. Hizi ni sadaka ambazo Mwenyezi Mungu anazipenda sana. Sikatai, zipo sadaka mtu anaweza akatoa akaonyesha kwa ajili ya kuwafanya watu wengine watoe. Mfano, kuna baadhi ya watu wanasaidia mayatima, labda akachukua chakula na anapeleka kwenye kituo cha mayatima akaonyesha. Watu kama wale wanafanya vile ili mradi kuwafanya watu wengine nao washawishike na wao waweze kuwasaidia vijana kama hao. Ila kama atakuwa anafanya kwa riha ili aonekane, huo utakuwa mtihani. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili, la kwanza katika yale manane ambayo leo tunakwenda kuyazungumza. Jambo la pili, dhunubuka wa maasika, wa maasiuka, bimaana kwamba ni madhambi yako na maasi yako usiyasimulie. Mefanya madhambi ndugu yangu, jitahidi kumlilia Mwenyezi Mungu, tubu kwa Mwenyezi Mungu, lakini usiyasimulie. Wako baadhi ya watu wanafanya mapenzi na mabinti za watu, alafu wanawaanika mitandaoni, wanasimulia. Baadhi ya wanawake vile vile nao wanajianika na kusimulia yale machafu waliyofanya, na hasa hapa watu wa mtandao, Instagram, kwenye TikTok, mitandao mbalimbali, utasikia mtu anakaa anahojiwa kabisa kwamba wewe fulani ushinda naye mara ngapi, ushinda naye mara ngapi. Kusimulia madhambi uliyofanya ni makosa, na Mwenyezi Mungu anachukia sana mtu kufanya maasi afa akasimulia.
Mtume anasema, Mungu anasema inna Allaha yuhibbu tawabin, Mwenyezi Mungu anawapenda sana watu wenye kutubia, wa yuhibbu almutatahhirin, na anawapenda sana watu wenye kujitaharisha. Kwa hiyo ni makosa mtu kufanya madhambi maasi alafu akawa anayasimulia. Hili ni jambo la pili katika yale manane ambayo leo tunakwenda kuyazungumza. Jambo la tatu, mushkilatuka alailiya. Jambo la tatu, matatizo yako ya kifamilia. Matatizo yako ya kifamilia hayafai kwenda kuyasimulia nje. Una ugomvi baina yako wewe na mkeo, una migogoro ya ndani ya familia, basi haifai kwenda kuyasema mambo yale wapi nje, kwa sababu hamwezi kujua watu wa nje wanawaangalia vipi, wana mapenzi gani na nyinyi. Unaweza ukasimulia nje alafu baadhi ya wale mahasidi wakapata sababu ya kwenda kuiangamiza familia. Labda mathalan wewe na mkeo mwelewani ndani ya nyumba, ama wewe na mwanao mmegombana ndani ya nyumba, ama kaka na dada hawasemi katika nyumba, alafu mmoja wapo akaenda kuyasimulia yale, bwana kuna moja kuna mbili, basi huenda mtu mbaya yule hasidi akapata nafasi ya kwenda kuwahasidi humu ndani, akawafanyia sihiri, akawafanyia vitu vibaya. Taamaki mkaanza kuonana kwamba fulani kanifanya hivi, kumbe kuna mtu pembeni amekuja akayafanya yale. Kwa hiyo hayafai kabisa kuyasimulia matatizo ya kifamilia yanayotokea katika nyumba yenu, yatakiwa yawe siri baina yenu nyinyi mle ndani. Wako baadhi ya watu bwana hawana siri, yale yote nyumbani kwao basi wanakwenda kuyasimulia huko nje, bwana leo tuko hivi, leo sijui hivi, leo. Hayafai kuyasimulia mambo ya ndani, kwa sababu yanakaribisha hasadi, yanakaribisha kijicho na yanakaribisha chuki. Hilo jambo la ngapi? La tatu. Jambo la nne, khutatuka almustaqbaliya, mambo yako ya baadaye, mipango yako ya baadaye usiisimulie kwa mtu. Angalia Nabiillahi Yusuf alayhi salam, baada ya kumwambia baba yake baada baba yake alimwambia Nabii Yusuf alayhi salam, anamwambia qala ya bunayya la taksus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida, mwanangu ndoto yako hiyo usisimulie kwa ndugu zako, watakufanyia vitimbwi na hasadi. Kwa hiyo haifai kwenda kusimulia mambo yako, mipango yako mizuri ya kimaisha, una malengo yako ya baadaye ukasimulia, mimi nitafanya hiki, nitafanya hiki. Yule unayemsimulia hawezi jua shehe, yule unamsimulia pengine unamsimulia yeye hapendi wewe ufanikiwe, basi unamsimulia yeye anakwenda kufanyia, anaenda kufanyia sihiri, anakuwekea vikwazo, ile mipango yako inakwenda inakwama. Kwa hiyo mipango yako ya baadaye basi haifai kuisimulia kwa kila mtu akawa anajua kwamba bwana huyu anakusudia hivi, anakusudia hivi, anakusudia hivi. Hilo ni jambo la nne katika yale mambo manane ambayo leo tunakwenda kuyazungumza. Jambo la tano, ahlamuka wa ruhaka saliha, ndoto zako zilizokuwa nzuri na maono yako mazuri. Ndoto zako zile nzuri na yale maono yako mazuri hayafai kwenda kuyasimulia. Na sisi kwenye Uislamu tumekatazwa kusimulia ndoto. Ndoto ikiwa nzuri, tumeambiwa umtafute mtu ambaye unajua huyu ni mzuri kwangu, huyu ni mwema kwangu, ukamsimulia. Usisimulie kwa kila mtu jambo lako zuri ama ndoto yako nzuri, usende kuisimulia kwa kila mtu. Angalia Nabii Yusuf alayhi salam aliambiwa na baba yake mzee Yakub, la taksus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna shaytana linsanu aduwwun mubin, hakika sheitani kwa wanadamu ni adui aliyekuwa waziwazi. Kwa hiyo ndoto yako usije ukaisimulia. Kama ni nzuri basi baki nayo mwenyewe, omba dua Mwenyezi Mungu ule uzuri akuletee, na kama ni mbaya basi ukafanya dua za daful balaa ili ule ubaya uweze kukuepuka. Na hivi ndivyo tulivyofundishwa katika Uislamu. Hiyo ni ya tano. Tunaelekea kuizungumza ya jambo la sita ambalo nalo vile vile halifai mtu kulisimulia. Jambo la sita katika yale manane, jambo la sita katika yale manane, mahabbatuka al-ashkhas muayyan, upendo wako kwa mtu fulani ama kwa mtu maalum au kwa watu maalum, basi usiusimulie. Kwa mfano, labda kuna mtu unampenda sana, kuna mtu umemweka sana moyoni unampenda, na hapa tuzungumzie kumpenda kimapenzi, hapana. Labda wewe tu kuna mtu fulani unamuelewa sana, ndo mtu ambao wako karibu mno, basi usisimulie kwa kila mtu kwamba bwana mimi fulani bwana nampenda sana, fulani mimi nampenda sana. Ukisimulia unaweza ukapelekea ule mtu akafanyiwa hasadi. Ni mbaya sana kusimulia. Kuna watu wengine huwa hawapendi kuona watu fulani wanaelewana vizuri, wanazungumza vizuri, watu wengine hawapendi. Kwa hiyo ukienda kusimulia unaweza ukamsababishia hasadi mtu huyo.
Au mfano wewe mzazi una watoto wako watatu, watoto wako wanne, alafu uko unasimulia kwa watu kwamba mwanangu fulani bwana, yule bwana ndio kipenzi changu bwana, yule bwana fulani, yule bwana ndio kipenzi changu bwana. Ukisimulia habari kama hiyo utapelekea yule mtoto atafanyiwa hasadi. Shekhe, yalimkuta Nabillahi Yusuf alayhi salamu haya kwa mzee Yakubu. Mzee Yakubu alikuwa anampenda sana Yusuf na Binyamin. Ndugu zake wale wengine wakamfanyia husda ndugu yao, na kusudio lao lilikuwa ni kumuua. Wakaenda kumtia kwenye kisima kirefu, lengo lao walikuwa muue. Kwa sababu gani? Mzee Yakubu alizidisha mapenzi, kila mtu akawa anajua kwamba huyu mzee anampenda sana Nabillahi Yusuf alayhi salam. Kwa hiyo ukimpenda mtu basi usisimulie kwamba fulani mimi bwana, fulani mimi yule, ukisimulia unaweza ukasababisha kumletea mtu huyo akafanyiwa hasadi. Jambo la saba hilo. Jambo la nane hilo, jambo la sita. Jambo la saba mashairu alghadabi wal ihbati. Jambo la nane, usidhihirishe hasira zako kakwazikwa mpaka ukakata tamaa kwa jambo fulani. Yani usiwe mtu mwenye kudhihirisha sana ghadhabu. Labda kuna jambo limekukwamisha fulani hivi, mambo fulani yameenda tofauti, basi ukawa ni mtu ambaye kila mmoja akajua fulani. Sasa hapana, Sheikh, haitakiwi. Alghadhabu min ashaitani, hasira zinatokana na shaitani. Punguza sana, usiwe mtu mwenye ghadhabu nyingi sana ukaanza kulalamika bwana fulani bwana si mimi. Hapana Sheikh, usidhihirishe sana. Kama umechukia kupita kiasi, inshallah Mtume anasema chukua udhu. Fanya vile sunna zile ambazo amezielekeza bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la nane na la mwisho, al-asraru kalmariyati, al-asraru ka almaliyati au almaliya, kuwa na siri katika mali zako. Mali zako basi uwe na siri nazo, sio tena kila mtu unaanza kumwanikia kwamba bana mimi fulani bwana, sasa hivi nina gari 10, sijui nina nyumba 30, sijui nina hiki, nimefungua kiwanda sehemu fulani na maduka kadha. Hapana, mali yako iwe siri yako, kwa sababu yule unamhadisia hawezi jua, pengine atakuwa si mtu mzuri, anaweza akakufanyia hasadi. Kwa hiyo inshallah na imani haya manane utayachukua na utakwenda kuyafanya kazi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.